بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitazungumzia ashru dhilhijjati fadailu wa ahkamun. Tutakwenda kuangalia 10 la mwezi wa Dhulhijja au mwezi wa 12 Kiislamu, tukiangalia ubora wake na tukiangalia ahkami zake. Wapenzi katika iman, leo tupo katika tarehe 27, mwezi ni wa 11 Kiislamu, yani Dhulqaada, mwaka 1444. Bila shaka insha Allahu taala siku ya Jumapili ndiyo siku ambayo tutaangalia mwezi wa Dhulhijja. Lau mwezi huo utaandama siku ya Jumapili, ina maana tarehe 1 itakuwa ni Jumatatu insha Allah. Na lau kama mwezi haukuonekana, basi ina maana tarehe 1 itakuwa ni siku ya Jumanne insha Allah. Sasa nimeonelea ya kwamba kabla ya kuingia ndani ya kumi hili kwa siku chache hizi, tuweze kufahamishana na kukumbushana ule ubora na fadhila na ahkam ambazo zinapatikaniwa ndani ya siku 10 za mwanzo katika mwezi wa 12, yani mwezi wa Dhulhijja. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, awalan tukiliangalia jambo la kwanza ambalo hili ni maarufu, linafahamika na Waislamu ndani ya ulimwengu mzima, ya kwamba ndani ya siku 10 hizi kuna ibada kubwa ambayo inaitwa al-hajj. Fi al-hajj a'zamu al-a'mali allati tuadda fi 10 Dhul-Hijja. Katika ibada hii ya haji kuna amali ambazo ni kubwa zaidi zinazotekelezwa Katika hizi siku 10 za mwanzo katika mwezi wa 12. Wa huwa ruknun min arkani lislami, na vile vile ibada ya hija ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man hajja lillah, yule ambaye atakwenda kuhiji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake akajiepusha na kuonyesha watu ya kwamba yeye ana pesa, ana uwezo, ndiyo maana akaenda kuhiji, akajiepusha na kutaka kusikika kwa watu ya kwamba yeye amekwenda kuhiji, ikawa anajisifu na jina la Alhaj, hawezi kulitaja jina lake mpaka aanze Alhaj. Yule ambaye atahiji akajiepusha na kutaka kuonekana na akajiepusha na kutaka kusikika, maana yake akahiji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falam yarfuth, na wala asiweze kumuingilia mke wake kwa tendo la ndoa ndani ya ibada ya haji. Walam yafsuk, na wala asifanye dhambi dogo au kubwa ambalo ni nyume na kisheria ndani ya ibada ya hija. Rajaa ka yaumin waladatuhu ummuh, mtu huyo ataregea kwao alikotoka ni kama mfano wa siku ambayo aliyozaliwa na mama yake. Maana yake hana dhambi, hana kosa hata dogo amama Allah. Ikhwata al-iman, hii ni ibada muhimu sana, lakini ma'al asafi shadid utakuta watu wanashindana katika kuyajenga majumba, utakuta watu wanashindana katika kuishi maisha ya kifahari, utakuta watu wanashindana kununua magari aina mbalimbali, lakini watu wanasahau ibada kama hii, ibada ambayo ni muhimu katika dunia yake na ni muhimu katika akhera yake. Kwa sababu gani? Anapoifanya ibada kama hii, kwanza ametekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, pili amekwenda kujifutia madhambi amama Allah, tatu amejiwekea nafasi nzuri mbele ya Allah kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndani ya siku 10 kama hizi kunapatikaniwa ibada hii ya hija, na huu ndio ubora wake. Mtu ambaye atakwenda kuhiji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na asiweze kufanya tendo la ndoa na mke wake, na wala asiweze kufanya dhambi dogo au kubwa, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuhakikishia mtu huyo, rajaa ka yaumin waladatuhu ummu, anarudi kama mfano wa siku ambayo aliyozaliwa na mama yake, maana yake hana dhambi hata kidogo. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1521, Muslim kaipokea kwa nambari 1350, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6197. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadith ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, qalat Aisha radhiyallahu anha, alisema siku moja mama Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, nara aljihada afdal alamali, tunaona sisi wanawake jihadi ndiyo ibada ambayo ina ubora mkubwa, ibada ambayo ina fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Afala nujahid, je, ya Rasulallah, na sisi wanawake hauturuhusu tuungane na masahaba kwa ajili ya kwenda kuitekeleza ibada hii ya jihad? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la, hapana Aisha, lakinna afdala aljihad, lakini bora zaidi ya ibada ambayo itakuwa inashinda ibada ambayo kwamba ni ya jihad, hajjun mabrurun, Ni hija ambayo itakuwa imesalimika, imeepukana na kila aina ya matatizo, kila aina ya mambo ambayo hayafai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona ubora wa kwenda kufanya ibada ya haji, lakini leo maal asafi shadid, haya tunayaachia wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapa taufiki ya kwenda kuhiji. Lakini leo kuna watu ndani ya majumba yao ambao wanajiita ni masakin, wanajiita ni mafukara, wana uwezo wa kwenda kuitekeleza ibada ya hija, lakini wanaiona ibada hii haina umuhimu katika maisha yake, wala haina umuhimu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 1520. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi Irwail Ghalil, utaipata kwa nambari 1185. Hili ni jambo la kwanza ambalo linapatikaniwa katika kumi la kwanza katika mwezi wa 12, mwezi wa Dhulhijja. Kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atampa uwezo wa kwenda kuitekeleza ibada ya haji, anatakiwa akaitekeleze ibada kama hii, kwa sababu ule uwezo Allah jalla fi ula aliyokujalia nao, usije ukaona uwezo kama ule utakuja utaendelea milele. Kuna wakati Allah subhanahu wa ta'ala humpandisha amtakaye na humshusha amtakaye. Wakati ule ulikuwa na uwezo wa kwenda kufanya hija, haukwenda, ukitarajia mali itaongezeka na itaishi na itadumu, lakini hatimaye hujui lile ambalo litatokea siku ya kesho. Allah anakuja kukuporomosha kimaisha. Unakuwa unatamani angalau wakati ule ungekwenda kuhiji, lakini uwezo ulikuwa nao haukwenda kuhiji, na hilo ni suali ambalo utakwenda kuulizwa amama Allah. Thaniyan, jambo la pili ambalo linapatikana ndani ya siku 10 hizi za mwezi wa 12, at-takbiru, ni kupiga takbira. Haithu amara Allahu an yadhkuruhu fi ayamin ma'lumat, kwa jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuamrisha sisi Waislamu kumtaja yeye, kumkumbuka yeye katika haya masiku ambayo ni maalum, masiku ambayo ni khasa. Wa jamaahiru ahli ilmi, na maulama wote wamekubaliana na kuwafikiana ala anna hadhihi alayama almalumati, ya kwamba haya masiku ambayo ni maalumu na khasa, hiya al-ashru al-awailu min dhilhijjati, ni yale masiku makumi ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Hili siku ambalo kwamba tunalipata mojawapo katika mwezi huu wa Dhulhijja, katika kumi la mwanzo katika mwezi wa 12, litumie usiliache. Kwa sababu gani? Hauwezi kujua, je, siku nyingine utaipata? Kwa hiyo ikiwa umebahatika kuipata ile siku moja tu, mwezi umeonekana, alhamdulillah, mfano siku ya Jumapili, Jumatatu tayari ni tarehe 1, ina maana tarehe 1 inaanza baada salati al-maghrib, ikiwa mwezi umeonekana. Wakati kama ule unatakiwa uwe una sifa ya kuleta takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini leo watu wamezoea ya kwamba hizi takbira ni pindi inapokuwa watu wako ndani ya Idi, ndio watu wanaanza kuleta hizo takbira. Hebu tuwaangalieni watu ambao waliotutangulia katika mambo ya kheri, waliotutangulia kufanya amali zilizokuwa njema, ambao ni masahaba ridwanullahi alaihim. Walidhalika kana sahabatu ridwanullahi alaihim, na kwa ajili hiyo walikuwa masahaba radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wao, minasabiqina ila alkhair, ambao waliotutangulia katika mambo ya kheri, yukabbiruna fi ayami alashri, Wakipiga takbira katika ili kumi la mwanzo katika mwezi wa 12. Wakad thabata fil athar, na hakika imethibiti kwenye athar. Athar sio maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala sio vitendo vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Athar ni maneno ya masahaba ridwanullahi alayhim na matendo ya masahaba ridwanullahi alayhim ambayo yameafikiana na kukubaliana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana Ibn Umara wa Abu Hurairata, na alikuwa Abdullah mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, wa Abu Huraira, na sahaba ambaye ni Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, yakhrujani ila suqi, wanatoka kuyaendea masoko, fi ayami al-ashri, katika hizi siku 10 za mwezi wa 12, yukabbirani, wanapiga takbira masahaba wawili hawa, wayukabbiru nnasu bitakbirihima, na vile vile watu wanapiga takbira kwa kufuata takbira za masahaba wawili hawa. Bado siku ya Idi, Sheikh, ni 10 tu la kwanza limeingia katika mwezi wa Dhulhijja. Mwezi unapoonekana, masahaba hawa wawili Abdullah bin Umar na Abu Huraira radhiyallahu anhuma wanatoka kwenye masoko ya Madina, wanapiga takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Lakini leo Muislamu anashindwa kuubeba msahafu waziwazi wakati anatembea. Je, ana uwezo wa kutoka mbele ya watu paruanja anaonekana akileta takbira kwa sauti, akionyesha ya kwamba hizi ni siku ambazo maalum, siku ambazo ni khasa za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Ataweza kweli Muislamu huyo? Kwa tukiangalia watu ambao waliotutangulia katika mambo ya kheri, zinapoingia siku 10 hizi huwa wanaanza kuleta takbira, maana yake kumtukuza Allah, kumkumbuka Allah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya utayapata kwenye kitabu Irwaul Ghalili lil Albani, ukurasa ni wa 651. Hilo ni jambo la pili ambalo linapatikana ndani ya siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Thalithan, jambo la tatu, asiyamu ni ibada ya kufunga. Katika hili 10 la mwezi wa Dhulhijja la kwanza kabisa kuna ibada ya kufunga. Wa min al-a'mali al-'azima, na miongoni mwa amali ambazo zilizokuwa bora na tukufu, allati tuadda fiha, ambazo zinatekelezwa ndani ya siku 10 hizo, asiyamu ni ibada ya kufunga. Mimi na wewe, Allah subhanahu wa ta'ala anapotujalia mwezi wa Dhulhijja ukaandama, tunatakiwa kama tarehe 1 ni Jumatatu tuamkie na ibada ya kufunga. Hii ni sunna, haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa khasatan siyamu yaumi Arafata, na hasa vile vile tusiache swaumu ya siku ya Arafa, siku ya 9 katika huu mwezi wa 12, katika huu mwezi wa Dhulhijja unatakiwa usiache siku ya Arafa kufunga. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume rehma na amani zimshukie yeye, siyamu yaumi Arafata, kufunga siku ya Arafa au funga ya siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Allah jalla fi ula, ni imani yangu kwa Allah jalla fi ula, an yukaffira sanata allati qablahu, kufuta dhambi za mwaka uliokuwa kabla, wa sanatu allati ba'dahu, na mwaka ambao unaokuja baada yake. Hiyo ni miaka miwili, Sheikh.
Leo ni nani ambaye hataki kufutiwa dhambi zake? Leo ni nani ambaye hana madhambi amama Allah? Kullu bani adama khata'un, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Lau mathalan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kuweka TV katika mwili wa kila mmoja tuyaone madhambi ambayo watu wanayoyafanya, wallahi watu wengekimbiana ndani ya ulimwengu huu. Kwa sababu gani? Kuna madhambi ambayo ni asiri, na haya madhambi ndiyo ambayo yatakwenda kuwachoma watu wengi sana. Sasa hii ni fursa, hii ni nafasi, hii ni golden chance. Mimi na wewe tunatakiwa tuitumie. Lau Allah jalla fi ulah akatuwafikisha tukaweza kuingia mwezi huu wa 12, basi tarehe 1 mimi na wewe tunatakiwa tuanze kufunga. Na ikifika siku ya 9, hiyo ndiyo siku ambayo ni muhimu zaidi, siku ya Arafa, tunatakiwa tuifunge. Kwa nini? Kwa sababu ya kusamehewa dhambi za miaka miwili. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1162. Muslim, hiyo ndo namba ambayo utaipata. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi ya Abi Daud, utaipata kwa nambari 2425. Hilo lilikuwa ni jambo la tatu ambalo linapatikaniwa ndani ya siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Rabi'an, jambo la nne, nahrul adahi, ni kuchinja wanyama. Ndani ya siku hizi 10 kunapatikaniwa ibada ambayo Allah jalla fi ula, yule ambaye atampa uwezo anatakiwa achinje mnyama, anatakiwa amwage damu kufuata sunna ya Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam. Wa min al-a'mali saliha, miongoni mwa amali ambazo zilizokuwa njema, fil ashri, katika ili 10, nahrul adahi, ni kuchinja wanyama. Haithu dhaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa jinsi alichinja Mtume sallallahu alayhi wasallam, bikabshaini amlahaini, aliweza kuchinja mbuzi wawili ambao wana rangi nyeupe, lakini nyeupe ile imechanganyika kidogo na rangi nyeusi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya siku 10 hizo aliweza kuitekeleza ibada hii ya kuchinja. Fa fi sahihi al-Bukhari, katika sahihi al-Bukhari, an Anas radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Anas radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, wa nahara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biyadihi, na alichinja Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mkono wake, sab'a muduni qiyaman, alichinja ngamia 7 kwa kusimama. Wale ngamia kisheria unaweza kumchinja hali ya kuwa amesimama, na huo ndo urahisi wa kumchinja. Ukitaka kumlaza kama ng'ombe, kama mbuzi, ndugu yangu, utaambulia mateke na utashindwa kumchinja ngamia huyo. Kwa sababu gani? Mbuzi anachinjwa sehemu ya juu kabisa, na ng'ombe na wengine kadhalika, lakini kwa upande wa ngamia hapana, kuna sehemu ambayo ni chini kabisa ya shingo, hapo ndiyo hapo unatakiwa uweze kuchinja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonyesha ya kwamba ili jambo ni muhimu kwangu na wewe na kwa Muislamu mwingine, anatuonyesha mfano. Kwa sababu gani? Yeye ni qudwatun hasana, ndiyo kiigizo chema na kielelezo chema. Akaamua kuchinja ngamia 7 biyadihi, kwa mkono wake mwenyewe. Wadaha bil madinati, na akachinja katika mji wa Madina, kabshaini amlahaini aqranaini, akachinja mbuzi wawili ambao wana rangi nyeupe iliyochanganyika na weusi. Mbuzi wale wanakaribiana kimaumbile au kiumri. Uchinje mbuzi ambaye nyama yake inaweza kulika, Nyama yake inaweza kutafunika, nyama yake ambayo haijakomaa. Sio unatafuta beberu lilokomaa, nyama unaipika masaa matatu manne kuiva haiivi. Lazima utafute mbuzi ambaye nyama yake ni nzuri. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1712. Wala ajib, na ajabu iliyopo zama zetu za leo, anna fi'atan minan nas, hakika ya makundi miongoni mwa watu, kad amatu hadhihi sunnata inda biladihim, wameiua hii sunna katika miji yao. Haya ndiyo masikitiko makubwa sana. Leo unamkuta mtu yuko hapa Nairobi hii, huko mashambani, kwa lugha yenu mnaita ushago, yuko na mbuzi 200, mbuzi 500, mbuzi 1000, yuko na ngamia 50, ngamia 500, lakini anasubiria nyama ambayo itatolewa sadaka na wengine, wakati yeye Allah amempa uwezo wa kuchinja na kutoa sadaka, lakini yeye hataki kutoa. Haya ni makosa, tumekwenda kuua sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayajibu ala man arada al-udhiyata, na inalazimika kwa yule ambaye atakuwa anahitaji kuchinja, kabla dukhuli hadhihi al-ayami, ni kabla ya kuingia haya masiku, alla yaakhudha min sha'rihi, anatakiwa asinyoe nywele zake. Yule ambaye Allah jalla fi ula amempa uwezo kwa sasa, kabla ya kuingia katika huu mwezi wa Dhulhijja, unatakiwa uweze kunyoa. Lakini ina maana ukishaingia mwezi wa Dhulhijja, tarehe 1 ikianza, hautakiwi kutoa unywele wako, sio nywele za kichwa wala za makwapa na wala huko Sodoma na Gomora. Unatakiwa kama mfano wataka kuchinja katika hizi siku 10, basi uweze kuvumilia. Ikiwa mwezi ushaandama, uvumilie, usinyoe mahala popote mpaka uweze kuchinja. Sio maneno yangu haya, haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo hapa narudia tena, wayajibu, na inalazimika, ala man arada al-udhiyata, kwa yule mwenye kutaka kuchinja, kabla dukhuli hadhihi al-ayami, kabla ya kuingia haya masiku, alla yaakhudha min sha'rihi, asijaribu kunyoa nywele zake, wala min adfarihi shay'a, wala asikate kucha zake chochote. Kucha zenyewe shekhe hutakiwi kuzikata, hata yudhahia, mpaka aweze kuchinja mtu huyu. Lima thabata fil hadithi sahih, kwa ilivyothibiti kwenye hadithi ambayo ni sahihi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man kana lahu dhibhun yadhbahuhu, yule ambaye atakuwa na mnyama wa kutaka kumchinja, fa idha ahalla hilalu dhilhijjati, pindi unapoandama, pindi unapoonekana mwezi wa Dhilhijja, fala yaakhudhanna min sha'rihi, asijaribu kunyoa nywele zake, wala min adfarihi shay'a, wala asikate kucha zake chochote, hata yudhahia, mpaka aweze kuchinja. Hii ndiyo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa kwa mfano, Allah jalla fi ula amekujalia una vijisenti, una vijipesa kwa sasa, na una nia insha Allahu taala siku ya 10 katika mwezi wa Dhulhijja una nia ya kuchinja insha Allah, basi unatakiwa kabla huu mwezi haujaandama, kwa sababu Jumapili tuangalia mwezi. Sasa hivi nenda kinyozi, kanyoe nywele zako vizuri shekhe, tuelewana vizuri? Haya, ukanyoe za makwapa vizuri, na huko Sodoma na Gomora fanya usafi inshallah, ili mwezi ukiandama tu uwe uko katika hali iliyokuwa salama. Lakini mathalan umejisahau, Mwezi umeandama tayari, ndio huo umeshaonekana mwezi wa Dhulhijja, ina maana tarehe 1 tushaingia. Kama una nia ya kuchinja, basi unatakiwa ubaki kama ulivyo, hata kama mfano una manywele yafika wapi, acha kama yalivyo. Unatakiwa mpaka utakapomaliza kuchinja ndio ukakate kucha zako na vile vile uende ukanyoe nywele zako. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1977. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6489. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah ya hayyu ya qayyum. Wa khasada. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, tukiwa bado tunaangalia yale mambo ambayo ni bora na ni makubwa tunapoyafanya katika siku 10 hizi za mwezi wa Dhulhijja, tukiangalia jambo la tano, as-sadaqa, ni kutoa sadaka. Watu wanatakiwa ndani ya siku 10 hizi wajibidiishe kutoa sadaka, na sio kwamba eti ina maana inapofika tu Dhulhijja ili 10 la mwanzo basi ndio uwe unatoa sadaka, lakini zinapoendelea haufai kutoa sadaka. Ni kama mfano wa watu ambao inapoingia Ramadhan ndio hufanya ibada mbalimbali kwa wingi. Maana yake watu wanasali wale ambao walikuwa hawasali, wanatoa zaka wale ambao walikuwa hawatoi zaka, wanatoa sadaka wale ambao walikuwa hawatoi sadaka. Ni kama kwamba Allah anapatikana ndani ya siku hizo na miezi hiyo peke yake. Hapana, sadaka inatakiwa itolewe wakati wowote, lakini unapoitoa ndani ya siku 10 hizi, ina maana sadaka hii inakuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna sadaqata, hakika jambo la kutoa sadaqa, min al-amali salih, ni miongoni mwa amali zilizokuwa njema, alladhi hatha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fil ashri, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam amewahimiza Waislamu kufanya bidii katika kulitekeleza jambo la sadaka kwenye ili 10 la mwezi wa Dhulhijja. Wakad shuri'ati sadaqatu, na hakika imewekwa sheria jambo la kutoa sadaka, ligharadaini jalilaini, kwa malengo mawili ambayo ni makubwa. Jambo la kutoa sadaka limewekwa ndani ya Uislamu kwa malengo mawili ambayo ni makubwa. Ahaduhuma, mojawapo katika malengo hayo, saddu khallati almuslimina wa hajatihim, ni kuziba yale mapengo mapungufu ya Waislamu na kutekeleza haja zao. Unapotoa sadaka huwa umemsaidia Muislamu mwenzako. Mfano mathalan, Muislamu mwenzako amekufuata, Sheikh, salamu alaikum. Wa alaikumus salam, wallahi tangu jana watoto wangu hawajapata chochote, mpaka sasa hivi hata sielewi nitakwenda wapi. Allah jalla fi ula amenipa ilhamu ya kuja kwako, na hisi ndugu yangu utanisaidia. Usianze kuhoji, usianze kujadili, umepita nyumba ngapi, umeona wangapi, mpaka ukaja kwangu hapa. Wewe haukuwaona hao kama wanastahiki kuombwa, mpaka leo nakuja kuniomba mimi? Hapana Sheikh, maadamu Allah jalla fi ula amemleta kwako, unacho msaidie. Kama hauna, mwambie maneno mazuri, usimkatishe tamaa. Huu ndio Uislamu ambavyo unavyotaka. Man satara musliman satarahu Allahu yawma alqiyama, yule ambaye atamstiri, kumlinda, kumuhifadhi Muislamu mwenzake, basi Allah jalla fi ula atakwenda kumstiri na kumlinda na kumuhifadhi na mambo ya siku ya Kiyama.
Kwa hiyo msaidie ndugu yako kama yule. Lakini pia ndugu yangu katika imani, inapokuwa mambo yako hayaendi, mambo hayawi sawa, mambo yamefungamana, yamezongana, toa sadaka kwa wingi. Kutoa sadaka sio kwenda kutoa mamilioni ya pesa shekhe. Una uwezo wa kununua hata peremende za 50 ukaamua kuwapa watoto, ni sadaka shekhe, ili Allah jalla fi ula aweze kukufungulia mambo yako. Lakini sio una uwezo wa kutoa sadaka 100,000 leo unakwenda kununua peremende za 50. Hapana shekhe, toa kwa kadiri Allah jalla fi ula alichokujalia nacho. Kwa hiyo katika hikma mojawapo ya kuwekwa jambo la sadaka ni kuziba ile mianya na mapengo ya Waislamu ambao wana shida na dhiki, ili tuweze kuwatatulia matatizo yao. Wathani, na vile vile hikma ya pili ya sadaka, maunatul islami, ni kuusaidia Uislamu, wa ta'yiduhu, na kuunga mkono Uislamu. Wakad jaat nususun kathira, na zimekuja dalili nyingi, wa atharun adida, na vile vile athari nyingi, tubayinu fadaila hadhihi alibadati aljalila, ambazo zinabainisha ubora wa hili jambo ambalo ni tukufu, wa atharaha, na athari yake mbalimbali kwa wale ambao wanatoa hizi sadaka. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man tasaddaqa bi'adli tamratin, yule ambaye atatoa sadaka sawa sawa na ile tende ambayo unayoiona ndogo wewe, yule ambaye atatoa sadaka usawa wa ile tende ambayo unayokula wakati wa jioni wa Ramadhani, ikiwa wakati umefika wa kula, min kasbin tayyibin, kutokamana na riziki ambayo iliyokuwa ya halali. Wala yakbalu Allahu illa tayyiba, na wala Allah hakubali sadaka ya mwanadamu isipokuwa sadaka ambayo inayotokamana na chumo na riziki ya halali. Fa inna Allaha yataqabbaluha biyamini, hakika Mwenyezi Mungu ile sadaka yako anaikubali kwa mkono wake wa kulia, bali mikono yote ya Allah ni mikono ya kulia, hana mkono wa kushoto. Hiyo ndio sifa yake. Usije ukasema kumbe ana mkono wa kushoto. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Allah hana mfanano wa chochote, hafanani na kitu chochote, ila anasikia na anaona vile vile. Kwa yule ambaye mwenye kutoa sadaka ambayo inatokamana na riziki ya halali, na wala Allah hakubali sadaka isipokuwa inayotokamana na riziki ya halali, fa inna Allaha yatakabbaluha biyamini, Allah anaikubali hiyo sadaka kwa mkono wake wa kulia. Thumma yurabbiha lisahibiha, kisha ile sadaka Mwenyezi Mungu anaikuza kwa yule ambaye aliyetoa sadaka. Kama yurabbi ahadukum fuluwahu, kama mmoja wenu anavyoamua kumlea na kumfuga yule ndama wake, awe wa farasi wa ng'ombe, hata takuna mithla aljabali, Allah anaikuza ile sadaka inafika mfano wake kama wa mlima au jabali. Allahu akbar. Lakini leo maal asafi shadid, jambo la kutoa sadaka watu hawalitaki kabisa, Sheikh. Imani ambayo tuliowekwa na sheitani, ashaitanu yaidukumul fakra, sheitani ndio ambaye anawaahidi Waislamu ufukara. Sasa ile imani ambayo tumetiwa na huyu sheitani, shekhe bana, ukitoa si wajua una 2000 hapo, ukitoa hiyo 500 wewe huoni zimepungua, itakuwa ni 1500, haijakuwa 2000 tena. Ukitoa 1000 shekhe, huoni umebaki na 1000 shekhe. Lau kama ungekuwa wajua fadhila na ubora wa kutoa sadaka ni nini unapata amama Allah, wallahi usingekuwa mchoyo wa kutoa sadaka. Hebu chukua mfano mmoja tu. Kila siku ambayo inachomoza jua ndani ya dunia hii kuna malaika wawili huwa wanateremka. Mmoja malaika anasema, Allahumma a'ti munfikan khalafa, Mwenyezi Mungu mpe yule mwenye sifa ya kutoa, mwenye sifa ya sadaka, anaangalia watu, mayatima, wajane, mafukara, wanyonge, mpe badala kwa kile anachokitoa. Maana yake wakati anatoa, Allah mtayarishie riziki ambayo ni kubwa, ili kesho awasaidie na wengine. Hiyo ni dua shekhe ya malaika. Lakini yule ambaye ni bakhili, kuna malaika na yeye anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Mwenyezi Mungu, yule bakhili mwenye mkono wa birika, hataki kusaidia watu, watu wanagonga milango wanawafukuza kama mbwa, mpe uharibifu wa mali yake. Na ndio maana waweza kumuona mtu alikuwa nazo, kisha dakika chache wamkuta kaporomoka. Vipi shekhe? Alikuwa ni bakhili. Mbaya zaidi yule ambaye anayekuwa ni mchoyo, hataki kutoa zaka wala sadaka, Allah anampa mtihani. Mtihani wenyewe anompa ni upi? Bisailin, waombaji. Shekhe, yule ambaye ni bakhili huwa wale waombaji hawatoki dukani kwake, hawatoki nyumbani kwake. Saidia, saidia, wewe si bakhili, Allah anakuletea tu mitihani, na kila unapowafukuza unatengeneza maswali amama Allah. Siku ya Kiyama Allah atakuuliza, ewe mja wangu, mimi nilikuwa na njaa, mbona wakati nikiwa na njaa haukunilisha? Hivi na maana Mwenyezi Mungu anakula? La, hali ila atamwambia mja wangu fulani alikuja mlangoni kwako, alikuwa na njaa, kwa nini haukumlisha? Ina maana la ungemlisha yule ndiyo ungenilisha mimi. Kwa hiyo kutoa sadaka ni jambo zuri, lakini leo watu wanalikwepa shekhe. Wewe angalia misikitini tu shekhe, imamu asimame atangaze salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, alaikum salam. Basi ndugu waumini, choo kule kimeblock, alikuwa tunahitaji 5,000 kwa ajili ya kutengeneza choo. Angalia yule ambaye atatoa sadaka yake shekhe. Mtu ana uwezo wa kutoa 2,000 apeleka kwa imamu pale shilingi 5 ama shilingi 10. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ndani ya siku 10 hizi za mwezi wa Dhulhijja tunatakiwa jambo la sadaka tulifanye kwa wingi. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 1410. Muslim kaipokea kwa nambari 1014. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1152. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, ningependa tuangalie jambo la mwisho. Wa min al-a'mali allati yanbaghi lilmuslimi, na miongoni mwa amali ambazo zinampasa huyu Muislamu, an yahrisu alaiha fil ashri min dhilhijjati, awe na pupa kuzifanya ndani ya siku 10 hizi za mwezi wa Dhulhijja. Adduau, awe atafanya wingi wa kuomba dua kwenye hili 10. Mimi na wewe tukithirisheni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, adduau huwa alibadatu, dua ni ibada. Unapokaa ukamuomba Allah jalla fi ula, wewe uko ndani ya ibada Sheikh, na hii ni hadithi sahih, la ghubara fi, hakuna vumbi ndani yake Sheikh. Rawahu Tirmidhi, kaipokea at-Tirmidhi kwa nambari 3247. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3407. Fa'ala al-muslimi, ni juu ya Muislamu an yajtahida fi duai, ajitahidi katika jambo la kumuomba Allah, jambo la dua, fil ashri Dhilhijja, katika 10 la mwezi wa Dhilhijja, wa khasatan, na inakuwa ni khasa, na inakuwa pia ni maalum, fi yaumi Arafata, katika ile siku ya 9, siku ya Arafa, kithirisha kuomba dua ndani yake. Umekaa muda mrefu hauna mtoto Sheikh, ndani ya siku 10 hizi, basi ndani ya ile siku ya 9, siku ambayo ya Arafa, lia lia kwa ajili ya Allah, kwa sababu Allah ndiye aliyesema ud'uni astajib lakum, niombeni nami nitawajibu. Kwa nini Allah asitujibu dua zetu? Lia ile siku Sheikh, Allah Mimi nahitaji watoto Allah, sina watoto ya Allah, mimi nikiondoka duniani nasahaulika ya Allah, nipe watoto wa kheri, watoto wenye baraka ambao wataufaa umma wako, ambao watawafaa jamii yangu, ambao watanifaa mimi. Lia kwa Allah jalla fi'ula, muombe dua Allah jalla fi'ula. Lakini leo tunalia tunapoachwa na wanawake, tunashindwa kulia kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, khairu duai, dua iliyokuwa ya kheri, dua iliyokuwa bora zaidi, yaumu arafata, ni ile siku ya Arafa. Allah jalla fi ula anazungumza na malaika wake wakati huo, anawaambia angalieni waja wangu wametoka sehemu mbali mbali za ardhi, wamekuja kutaka nini hawa? Wamekuja kuutaka msamaha wangu. Shuhudieni leo na wasamee na waacha huru na moto, wakiwa kwenye viwanja vya hija, viwanja vya Arafa. Wakati huo na wewe ukubahatika kwenda haji, una saumu yako, umefunga siku ya Arafa, umeinua mikono yako, sio kila baada ya swala peke yake Sheikh, wakati wowote unakumbuka, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Na dua iliyokuwa bora ni ile ambayo kwamba utajificha, hakuna ambaye anakuona, uko kwa siri, unalia amama Allah. Lia wakati ule uko peke yako Sheikh. Wakati ule bila shaka dua yako inakuwa ni khalisan liwajhi llah, lia kwa ajili ya Allah. Hadithi imepokewa na At-Tirmidhi, utaipata kwa nambari 3585. Imesahihishwa hadithi hii na Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3274. Wapenzi katika imani, mambo yapo mengi ya kuyazungumza, lakini kwa haya machache ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenikadiria na kunipa uwezo nikaweza kuyazungumza, naomba mimi na wewe tuyafanyie kazi. Mimi na wewe haya mambo tuyashikeni kwa meno yetu haya ya kusagia chakula, tuyafanyieni kazi ya mama Allah. Tunapoyafanyia kazi yatakwenda kutusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ila jambo ambalo nalisisitiza zaidi ni jambo la ibada ya haji. Yule ambaye Allah jalla fi ula atamjalia 400,000 Sheikh, na hata haufikishi 400,000, ni 300,000 hapo tuna upuuzi. Kama umezipata zile 300,000, ukiangalia kwenye akaunti yako una 1,000,000, una 1,500,000, unashindwa nini kwenda ibada ya hija kuhiji? Unasubiri ziwe nyingi Sheikh, kila ukikaa unasubiri ziwe nyingi Sheikh. Ndugu yangu katika imani, maisha yenyewe haya hatujui kesho yetu itakuwaje Sheikh. Yawezekana hizo milioni zikaja zikasambaratika na ukatamani kupata fursa na wakati na nafasi ya kwenda kuhiji, lakini ulichelewa. Kwa hiyo kama fursa uko nayo Sheikh, nenda ukahiji Sheikh. Una ngamia zako 1000 Sheikh, ukiuza ngamia 100 wenda haji. Wewe wasubiri nini hapa Sheikh? Kila siku wewe waaga wenzako, inshallah tuombeeni dua huko na sisi inshallah Allah atufikishe huko. Una ngamia 1000 ushago huko, wewe utakuwa ni mwanga wa wanga mchana, kwa sababu una uwezo na utaki kwenda kuhiji. Lakini jambo jingine ambalo nasisitiza katika huu mwezi wa Dhulhijja, wakati wa kuchinja, Shekhe, Allah amekujalia kuchinja, chinja shekhe. Kuna ubora mkubwa katika kuchinja shekhe. Una mbuzi zako 1000, washindwa shekhe kupiga hata simu shekhe, nyumbani huko shekhe, salamu alaykum, alaikum salam, jamani haya ndio siku ya kuchinja, chinjeni mbuzi zangu 50, toweni sadaka shekhe. Leo wewe umekomaa mbuzi 2000. Kuna mmoja mimi alinisifia shekhe, tena ilikuwa ni siku hapo twapewa nyama robo robo, mimi nakumbuka hapo.
Wewe ukikasirika pasuka, lakini ukweli ndio huo tu. Tumekaa Sheikh, twazungumza baada ya sala Sheikh. Nyama robo bana, robo tu Naambia kwani watakaje mzee wangu? Nyama robo sasa naenda kupika nini Sheikh? Naambia mbuzi wote tukupe wewe mzee Sheikh. Mimi niko na ngamia, niko na mbuzi 2000. Kumbe uko na mbuzi 2000, mbona unang'ang'ania nyama robo? Wewe una akili kweli wewe? Mbona basi usitie kwenye lori uko mbuzi angalau 100 uzilete mpaka hapa Nairobi, kama kweli wewe una nia ya kutaka mambo ya kheri, zikachinjwa zikatolewa sadaka. Wajisifu na mbuzi ambazo uko nazo hutaki kuzitoa. Wallahi mtihani mkubwa sana huu. Hii inanikumbusha kile kisa ambacho cha sahaba mmoja aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulallah, hebu niombee na mimi angalau Mwenyezi Mungu anipe mali Sheikh. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia yule sahaba akamwambia, wewe huiwezi mali wewe. Yule bwana akaenda zake Sheikh. Tuelewana vizuri lakini eh? Akakaa tena ili jambo la mkera Sheikh. Akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, hebu niombee kwa Allah angalau na mimi niwe nazo. Mtume amwambia, wewe huwezi. Na huyu jamaa alikuwa anaitwa Hamamatul Masjid, yani njiwa wa msikitini, atoki msikitini Sheikh. Wewe kila ukifanya bidii wamkute yuko ndani ya msikiti Sheikh. Aliporudi mara ya tatu, ya Rasulallah, vipi? Ambao wataka mali, wataka mali. Ah, basi sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuombea dua, na wajua bwana, dua za manabii hazirudi Sheikh. Kumuombea Allah jalla fi ula, akaanza kumpa vibuzi sasa, utajiri wa mbuzi huu, wawili watatu, kesho mapacha hivi na hivi. Akaona mpaka sasa hizi mbuzi zimekuwa nyingi, sasa itabidi niame mji, niende porini, niwe karibu na nyasi huko. Huyu bwana akaanza kuacha swala moja moja tu, haonekani shekhe msikitini. Unaona utajiri ulivyokuwa na kazi shekhe. Ikawa mali yake ndio inamshughulisha huko porini huko, anachunga mbuzi zake tu, wakati wa swala unampita. Ikafika wakati wa kutoa zaka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumana masahaba zake, jamani, sahaba wangu Thalaba kule, nahitaji mkachukue zaka yake muilete hapa bwana. Alipofatwa kule shekhe aligoma kutoa. Unaona mali ilivyokuwa tamu shekhe. Tuelewana vizuri shekhe. Akaendelea na hali yake mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya nini? Akafa. Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu jamaa sasa ndo akaanza kurudi tena msikitini, akawa anataka kuleta ile zaka yake. Wale masahaba wakamwambia, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam uliweza kumnyima mpaka amekufa, basi na sisi hatuna uwezo wa kuzichukua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaona matatizo shekhe haya. Kwa hiyo kile ulichokuwa nacho shekhe, kama ni ushagoo, kama ni wapi, mwaga damu shekhe, mbuzi tatu nne, chukua kiasi upande wako na kiasi wape waumini kwa lengo la kutoa sadaka. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin.